Ni ufunguaji wa barabara za mitaa unaoendelea kwa pesa za mfuko wa jimbo, ambayo kama nilivyokuambia mfuko wa jimbo mwenyekiti wake ni mheshimiwa mbunge. Aha, na hapa niko na katibu wa mbunge atajitambulisha na tutaongea mengi zaidi. Bwana karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Pasaka Kilaka Bakari, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, ambaye pia naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Advocate Steven Rujaoka Byabato.
Okay, hapa kinachoendelea ni kitu gani? Unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo?
Hapa kinachoendelea ni ufunguzi wa barabara. Sasa kama tunavyofahamu au wanavyofahamu wengi ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan huwa anatoa fedha kwa ajili ya mfuko wa jimbo. Hizo fedha wasimamizi wakuu au wapendekezaji wakuu wa nini kifanyike ni waheshimiwa wabunge. Nia hizo fedha ni kuchochea maendeleo katika jimbo kupitia mheshimiwa mbunge. Sasa kama mnavyofahamu tulipata fedha hapa manispaa za mfuko wa jimbo, na mheshimiwa mbunge akakubaliana na wenzake kwa maana ya waheshimiwa madiwani kwamba hizo fedha zitumike kwa ajili ya kufungua barabara. Sasa hii hapa ni Kitendaguro, ni sehemu mojawapo ya barabara inayofunguliwa, ambapo Kitendaguro zitafunguliwa barabara za Kashekro, Josefu na barabara ya Bakekia. Zote ziko kata Kitendaguro zitafunguliwa. Sasa kwa nini zinafunguliwa? Kufunguliwa ni jambo lingine. Tunafungua kwa sababu TARURA wana utaratibu wao. TARURA ili kuchukua barabara lazima barabara iwe imefanyaje, imefunguliwa. Sasa tunapofungua hii barabara, maana yake TARURA wataisajili, watafuata taratibu za usajili. Ikishasajiliwa, maana yake kadiri siku zinavyoenda, kipindi cha bajeti watakuwa wanaiombea bajeti kwa ajili ya kuitengeneza. Kwa hiyo niwaambie wananchi, hii barabara inafunguliwa. Sasa kitendo cha kufunguliwa sio utengenezaji wa barabara, ila ni kufungua barabara iwe inapitika ili baadaye TARURA waichukue imilikiwe na TARURA. Kwa sasa sio mali ya TARURA, kwa sasa ni mali ya wananchi kama hivi, na mheshimiwa mbunge akaamua kuifungua ili wananchi wa Kitendaguro wapite kwa urahisi.
Okay. Ufunguzi huu utaelekea mpaka hatua gani? Kwamba labda itafika hatua labda itachongwa na mitaro kabisa, labda watamwaga kifusi au itaishia hatua ipi?
Sasa tukisema ufunguzi, ukiangalia gharama ya fedha zilizotengwa kufungua hizi barabara kwamba ni fedha imetolewa, lakini kila kata kuna kata sita hapa zimepata milioni 8 8. Sasa milioni 8 haiwezi kutosha kutengeneza barabara hizi nilizozitaja zote, kwamba uifungue, uipige kifusi, ushindilie, uchimbe mitaro, hapana. Na ndio maana tunasema ni ufunguzi, kwamba inafunguliwa ili ipitike. Ikishapitika TARURA wataichukua. Wakishaichukua, hatua ya kwanza ni kuifungua. Tukishaifungua tu, hatua ya pili ni TARURA kuichukua waimiliki. Wakishaimiliki, wakifuata taratibu wakaisajili, maanake siku zijazo watakuwa wanaiombea bajeti kwa ajili ya matengenezo. Sasa tutarajie kuweka kifusi, kushindilia ni baadaye, baada ya TARURA kuifanyaje, kuisajili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ni fedha za mfuko wa jimbo.
Fahamu
Toka mheshimiwa mbunge awe mwakilishi wetu katika jimbo hili, hizi fedha zimekuwa zikija, na kwa awamu ya kwanza zilisaidia mambo tofauti tofauti, ikiwemo sokoni pale soko kuu kujenga mabanda, lakini vile kusaidia hospitali yetu ya Zamzam kwa x-ray. Sambamba nayo zilitolewa fedha nyingine kwa ajili ya kusaidia mambo mengine kata Kashai. Awamu ya pili zikasaidia kata tena sita ambazo ziko manispaa, ikiwemo kata ya Nyanga, Kahororo, ikiwemo kata ya Nshambya, ikiwemo Bakoba, ikiwemo Kibeta. Na kwa sasa zipo kata sita pia zimepewa fedha hizo kwa ajili ya ufunguzi wa barabara, na kata ya Miembeni wamekarabati mwaro, lakini kata ya Kagondo pia imepewa, itatengeneza barabara ya Kiteaga Kiamzinga. Lakini vile vile Buhembe pia itafunguliwa barabara ya Tumaini na barabara ya Rukoni. Lakini vile vile barabara ya Rwamishasha Kamizilente kule pia itafunguliwa Rwamishenye huko. Lakini barabara ya Ijuganyundo, kata ya Ijuganyundo pia itafunguliwa. Lakini matengenezo ya barabara ya Gengeni Street, Mkombozi Street, Kimwa Street na barabara ya Kazamwendo Street kata Hamgembe zote zitafunguliwa kwa fedha ya mfuko wa jimbo. Hizi fedha ni kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye kata zetu. Na hii kazi kubwa imefanywa na mheshimiwa mbunge kwa kusaidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na mheshimiwa madiwani. Mimi niombe muendelee kuwaunga mkono viongozi wetu kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa. Ukiongeza pesa wangeamua kufanya mambo mengine, lakini wameamua kuja kufungua barabara ili wananchi wapite kwa urahisi.
Sawa sawa. Kama mlivyomsikia katibu wa mbunge alivyoongea kwamba hatua hii ni hatua ya kwanza ya kufungua barabara hizi, alafu baada ya hapo sasa itakuwa katika miliki ya TARURA. Baada ya TARURA kuimiliki, wao ndo watapanga bajeti ya kuweka mitaro, kumwaga kifusi na kadhalika.
Watapiga.
Lakini pia anawakaribisha wadau ambao huenda wakajisikia kujitolea kuchukua kuendelea na hatua hizo za kumwaga kifusi, kuweka mitaro, wanakaribishwa. Naitwa Kevin Audax, hii hapa ni Stein TV.